Kuaibishwa na kudhalilishwa mbele ya watu ili aweze kumwokoa mwanadamu. So it was a big problem that was created. But Mungu hakuweza kuchoka, aliweza kukubali kwamba kwa hakika alimuumba mwanadamu and he valued this man that he created, hivi kwamba aliendelea kutafuta mbinu za kurudisha ule uhusiano mwema kati ya mwanadamu na Mungu mwenyewe. Sasa tunafahamishwa kwamba katika hii hali ya ufunuo ambayo inaendelea kuonekana katika hali yetu ya kimaisha, Mungu mwenyewe ilibidi sasa aanze kuongea na manabii. Mkiangalia katika Biblia tunaona manabii wengi sana ambao Mungu alikuwa anapitia kwao, anawapaza ujumbe, kisha baadaye wanaleta huo ujumbe kwa kina nani? Kwa wanadamu wa kawaida. Kwa hivyo Mungu akaendelea kuhakikisha kwamba kuna communication ambayo inatoka mbinguni ili mfikie huyu mwanadamu ambaye alikuwa amefanya nini? Ameanguka. Mmoja wa wale ambao wamekuwa wametupatia ujumbe ambao ni endelezi, tunampata huyu mama ambaye anaitwa Ellen G. White. Yeye ametupatia picha ya kuonyesha kwamba our God, Mungu wetu, is a loving God. It's a loving God, na kwamba kuna mengi mazuri ambayo anatuandalia. Mungu huyu amefananishwa kupitia kwa Ellen G. White, amefananishwa na the lovely birds ambao wanaimba. Mnajua ikianza kufika saa 12 asubuhi ni nini huwa mnasikia hapa nje? Tunaona ndege wanaanza kufurahia kwamba siku geni imeanza kuingia. Wanatoa nyimbo ambazo ni nzuri za kumsifu Mungu. Hebu angalia the flowers. Ukiangalia ile bud wakati sasa inaanza kufunguka, ukifikia tu karibu uanze kuona vile imejipanga, unaona utukufu wa nani? Utukufu wa Mungu, kwa sababu inaonyesha picha nzuri kabisa, inafurahisha. Tunaangalia vile vile kuna maua ambayo yanaleta the good perfume ambayo inasambaa kote kwa sababu ya utukufu wa Mungu. All this inaonyesha kwamba Mungu is in action. Mungu anaendelea kufanya kazi yake na anatupatia uzuri wa hali yake ya kuumba dunia hii ili tuweze kuifurahia, ingalao shetani yuko hapa ulimwenguni akijaribu kutupatia maisha ambayo ni magumu sana, lakini Mungu wetu hajachoka kututafuta. Sasa tumepewa kisa cha the bee. Kuna nyuki hapa. Nimekuja kusoma kwamba nyuki imejigawanya, nyuki wamejigawanya kwa vikundi. Kuna kikundi kimoja ambacho wanaenda kutafuta nectar. Mnajua nectar ndio inatumika kutengeneza nini? Kutengeneza asali. Kikundi hichi cha nyuki kikienda kutafuta nectar, kikipata kinarudi, hakiguzi, kinarudi, kinakuja hapa pahali nyuki wako, kinaanza kufanya kudance, yani kujizungusha kujizungusha kwa hali ya furaha. Na hizi nyuki zinakuja karibu, zinaanza kufuatilia that speed at which hii nyuki inazunguka. Kumbe zinahesabu the distance from where they are and where the nectar is. Haleluya! Mmeelewa hiyo kitu? Wale wamesoma hesabu juu ya circumference na vitu zingine, juu ya measurement. Sasa zinahesabu vile imezunguka na ile raha yake, zinahesabu the distance from where they are until where the nectar is. Kisha ile kikundi cha pili wanatoka, huyu anabaki, wanatoka na wanaelekea wakimeasure hiyo distance mpaka wanafika pahali nectar iko wapi? Pahali nectar na hiyo maua ambayo walikuwa wamepigiwa hesabu ya distance. Haleluya! Just imagine that calculation.
Zinapofika pale zinaleta hiyo nectar. Kwa hivyo hii ni mpangilio ya kuonyesha jinsi ambavyo Mungu amepanga uumbaji wake. So the nectar inaletwa, asali inatengenezwa. Yule alienda kutafuta ni mwingine, na yule anaenda kuichukua, hata kama hakuwa anajua pahali ilipatikana, lakini kupitia kwa ile dance, jinsi ambayo inazunguka, wanahesabu the measurement, kisha wanaenda kuleta hiyo nectar. Kwa hivyo hiyo ni ishara kwamba Mungu wetu ni Mungu wa mipangilio. Sasa hawa wanaitwa the prophets, huwa wametoa sauti. Wakishatoa sauti, tunaambiwa kwamba the supernatural phenomena that occurs when prophets are in vision ni mambo mengine ya ajabu sana. Hawa wanaitwa the prophets, wanakuwa na maono. Wakiwa wamelala, wanapata kwamba wanaanza kuona vitu fulani na nguvu za ajabu zinaanza kuingia kwao. Mimi niliweza kuona kisa kimoja. Kuna huyu JJ ambaye alikuwa anatufunza nyimbo hapa kwa kwaya, vile vile aliweza kufunza the youth one time. Akiwa amelala kule kwangu, usiku mmoja nikaamuka nitoke. Sasa yeye alikuwa analala pahali, kwanza nilimwacha kwa sitting room akiwa anaandaa kutafuta wimbo ambao atakuja kutufunza kesho yake. So nikakuta amelala, lakini nikamuobserve, nikaona anaongea ongea, anakuwa anazunguka zunguka, anajisumbua sumbua. Saa zingine kuna maneno yanatamka tena, analala. Nikamuobserve kwa muda kidogo, nikaona kwamba huyu mtu ako katika ile hali ya kuwa na manongonezano kupitia kwa Roho Mtakatifu, akijaribu kutafuta maneno ambayo yanaweza kuwa ya maana ama ya muhimu kulingana na Mungu vile atamwandalia, ili aweze kutunga wimbo ambao utamsifu Mungu wetu. Kwa hivyo hali hii ndio tunapata hawa the prophets wanapitia wakati Mungu anakuja na nguvu zake ili aweze kuwapatia ujumbe ambao wataenda kupatia wana wa Mungu. Tunapatiwa mfano wa Jacob. Jacob alipokuwa anarudi baada ya yeye kutoroka kutoka kwao, alirudi akiwa sasa amebarikiwa, ako na jamii na anarudi nyumbani. Lakini alifika pahali akawa amejituliza kidogo kwa sababu ya usiku. Na unajua nyakati zile usiku haikuwa shida, pahali popote wanafika anaweza tu kulala pale. Kwa hivyo akatafuta jiwe akaegeza tu kichwa chake pale kama pillowcase ili akatulia. Tunafahamishwa kwamba ndoto ilimjia, na ndoto ilipomjia aliona ngazi ambayo inatoka mbingu hadi duniani, na pale aliona ni kama kuna movement ya malaika wakishuka na wakifanya nini? Wakipanda. So ikaonyesha kwamba Mungu anazungumza na yeye, na Mungu alipomaliza kuzungumza na yeye, tunaambiwa kwamba keshoe huyu Jacob ambaye mwishowe aliitwa Israel aliweza kuomba Mungu aweze kumbariki, na kwa hakika aliweza kumbariki na kumkumbusha kwamba hali ile ambayo alikuwa amebariki Abrahamu ndiyo hiyo ambayo anambariki na anamwambia kwamba I am the Lord God of Abraham, your father, and the God of Isaac, and now I am your God. Now the land on which you lie I will give to you and your descendants. Mambo haya Abraham aliweza kuyapata, na sasa huyu Jacob anayapata. Na Jacob aliweza kubarikiwa, kisha akaitwa nani? Israel. Na pale ambapo alibarikiwa, tunaambiwa kwamba Jacob Sin tumepitishiwa conviction kwamba Mungu ameamua hatutaendelea kuishi katika ulimwengu huu wa dhambi milele. Kwa hivyo kuna mambo fulani ambayo yanastahili yaanze kuingia katika fikira zetu. Kuna kitu inaitwa righteousness, utakaso. Hiyo ni kitu ambacho kinatakikana kuwa kinaingia katika fikira zetu sana, kwamba Mungu wetu hapendi nini? Hapendi dhambi. Mungu wetu hapendi dhambi, na kama hapendi dhambi, basi kitu inaitwa righteousness lazima itaonekana kwetu. Utakaso lazima tuupitie. Tuliweza kubatizwa ndio, lakini sasa lazima tujiandae kikamilifu na Mungu wetu akubalie Roho Mtakatifu awe ndani mwetu, righteousness iweze kuonekana. Sasa Mungu akamtuma Roho Mtakatifu aje awe miongoni mwetu ili tuelewe neno lake Mungu, na kisha tujue kwamba utakaso utaingia, na utakaso utakapoingia ni wazi kwamba tunaanza kujiandaa kwa ajili ya hukumu, na hukumu itakapofika tuhesabiwe wenye haki. The Holy Spirit is within us. Na huyu Roho Mtakatifu anapokuwa miongoni mwetu, ni wazi kwamba majukumu ambayo amepewa ni kuhakikisha kwamba lile neno ambalo tunalisoma tupate kulielewa, na tutakapolielewa ni wazi kwamba tutamjua Mungu wetu, ili Mungu wetu aweze kutuandaa kwa ajili ya ujio wake ambao tunaambiwa kwamba umekaribia sana. May we allow God to reach us and convict us with truth from his word. Hebu na tumkubalie Mungu wetu aingie miongoni mwetu, aweze kutubadilisha, ili kupitia kwa neno lake tujue ukweli, na Mungu abariki neno lake. Amina. Kwa hivyo tumeambiwa kwamba tujiandae, Roho Mtakatifu yuko, na vile vile Mungu anazidi kutufunulia, na anapotufunulia haya ndiyo baadhi ya yale ambayo yamefunuliwa, kwa sababu kitabu hiki wale ambao wameandika, hasa mwenye alikuwa tunasoma siku ya leo ambaye anaitwa Mikael Sokupa, ni miongoni mwa wale ambao wamepekua pekua na kuelewa ni nini Mungu anataka ili wana wake wajue nyakati hizi za mwisho waweze kufanya kulingana na mapenzi yake. So tutamalizia pale kwa ajili ya fundisho hilo. Sasa tutaingia katika ile hali ya maombi, na ningependa kwa vile sisi tuko tutakuja hapa mbele tufanye mviringo, na ikiwa kuna yeyote yule ambaye ana jambo ambalo angependa liwekwe katika boksi hii ya maombi, vile vile aweze kufanya hivyo ili tuweze kumshukuru Mungu wetu. Igo tugocha busio gaiga tukore mviringo katika sanduku hili, na tutapata watu wanne